Ni muda mwingine ambao tumeupata kutoka kwa Bwana, muda ambao ni sahihi, muda ambao ni mzuri kabisa, muda ambao unatufanya tuwe comfortable wa kusikiliza maneno ya Mungu. Acha tumuombe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo unaenda kusema nasi, e Bwana. Mhudumia kila mmoja anayeenda kupokea kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunaomba tukiamini hivyo. Amen. Ninakuletea ujumbe wa mambo matano aliyonayo mtu wa maono. Mambo matano aliyonayo mtu wa maono. Katika Methali sura ya 29 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Lakini tunaposema maono, nini maana yake? Maono ni picha aliyonayo mtu ya vile anavyotaka kuwa katika siku za usoni au hapo baadaye. Maono ni picha aliyonayo mtu ya vile anavyotaka kuwa katika siku za usoni au za hapo baadaye. Kama nilivyosema katika ujumbe wangu, ni mambo matano aliyonayo mtu wa maono. Jambo la kwanza ambalo mtu yeyote wa maono alilonalo, hutafuta kitu kilicho mbali na kukisogeza karibu. Mtu wa maono, hata kama kitu kiko mbali, haimzuii yeye kukitafuta na kuhakikisha kwamba kinakuwa karibu yake. Ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19, Biblia iko wazi pale, inaongea namna gani ambavyo Yesu anatoa agizo kwa wanafunzi kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Anawaambia waende ulimwenguni kwa mataifa ambao wako mbali na wokovu, wakawafanye hao kuwa wanafunzi wake. Lakini ukisoma katika ile Yohana sura ya 17 unaweza ukaona wakati wa ombi lile la kikuhani anawaombea, anasema ninawaombea hata wale watakaookoka kwa neno la hao wanafunzi wangu. Maana yake nini? Yesu ni mtu wa maono. Alikuwa anawaona watu mbali, alikuwa anaona mavuno yatakayotokea hata kama kwa muda huo hayajatokea. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mtu wa maono analo, huwa hapati shida kutafuta kitu kilichoko mbali na kukisogeza kuwa karibu yake. Ukiona mtu yeyote anaogopa kitu kilicho mbali ili kuwa karibu yake, huyo mtu si wa maono. Kwa sababu jambo la kwanza la mtu wa maono, hapati shida kukisogeza kitu kilichoko mbali kukileta karibu. Kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu wa maono, bado alifanya kila alichoweza kuhakikisha kwamba watu ambao hawajaipata neema wanasogezwa kutoka huko na kuja hapo alipo. Lakini jambo la pili la mtu aliye na maono, analenga kile anachofikiria. Mtu wa maono, jambo lake la pili, huwa analenga kile anachokifikiria tu. Huwezi kumhamisha katika hicho anachokifikiria. Huwezi kumletea mambo 400, sijui tufanye hiki, baadaye unasema tuje na hapana. Anaweza akasikia lakini asitekeleze unachomwambia, kwa sababu focus yake imejikita kwenye kile anachokifikiria. Moja ya mambo ambayo yanaleta shida kwa maisha ya watu ni pale ambapo hawalengi kile wanachokifikiria, ama hawastiki katika kile wanachofikiria. Wanahamishwa sana, wanajumbishwa sana. Na ukishaona jambo kama hilo linatokea kwa mtu, huo na uhakika huyo mtu hana maono. Kwa sababu jambo la pili la mtu aliye na maono, huwa analenga kile anachokifikiria. Hakuna wa kumhamisha. Hata kama mtu atasema nini, hakitoshi kumuondoa kwenye reli. Na jambo la tatu la mtu aliye na maono, hahesabu gharama yoyote ile kwa ajili ya kile anachokihitaji. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia iko wazi inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alijua gharama itakayotokea mpaka hao wanadamu wapate wokovu, lakini hiyo haikumfanya aahirishe maono aliyokuwa nayo.
Bado alistiki katika maono, haijalishi gharama itakayotokea ni ipi. Unapoona mtu anasema ana maono lakini hayuko tayari kulipa gharama, anaogopa kuendeleza hayo maono, kisa tu anaona gharama ni kubwa ili kuyafikia hayo maono, huwa na uhakika huyo hana maono. Kwa sababu jambo la tatu la mtu aliye na maono, hahesabu gharama atakayoitumia katika kufanikisha hayo maono ama kuyafikia hayo maono. Na jambo la mwisho kwa leo ambalo ni la nne, husikiliza mashauri ya watu wengine kwa makusudi ya yeye pia kujengwa zaidi. Huyasikia mashauri ya watu wengine kwa makusudi ya yeye pia kujengwa zaidi. Unapokuwa na maono, kuna watu waliokuwa na maono kabla yako, wamejua mengi, wamepitia mengi, wana uzoefu, wamepata exposure ambayo hujapata. Unahitajika kusikia ushauri ama kupata ushauri kutoka kwao. Watakushepu, watakuambia ili uyafikie hayo maono nini unatakiwa kufanya. Lakini unapomwona mtu hataki kusikia ushauri wa watu ambao walimtangulia, watu ambao wamewahi kufanya hicho anachotaka ukifanya, huwa na uhakika imemwondolea sifa ya yeye kuwa mtu wa maono. Mpendwa anayenisikiliza hivi sasa, mtu wa maono ana mambo matano, na leo ninasema na wewe mambo manne. Jambo la kwanza, utafuta kitu kilicho mbali na kukisogeza karibu. Lakini jambo la pili nimesema analenga kile anachokifikiria, na wala kuna mtu anayeweza akamhamisha ili afanye jambo lingine nje ya kile anachokifikiria. Na jambo la tatu, hahesabu gharama. Ukiona mtu anasema ana maono bado anakimbia gharama atakazokutana nazo ama anazotakiwa kuzilipa ili kufanikisha hayo maono, si mtu wa maono. Na jambo la nne kati ya yale matano, atasikiliza mashauri ya mtu mwingine. Maono yako ni yapi? Kama wewe ni mtu wa maono na ikiwa ulikuwa hujui haya, hebu naomba uyajue haya mambo manne niliyoyaachilia leo, kwamba ni lazima utafute, haijalishi kitu kiko mbali, kwa sababu wewe una maono. Usiogope kwenda kukitafuta na kukisogeza karibu. Lakini kama wewe una maono, hakikisha usiondoke kwenye reli ama usiondolewe kwenye reli na mtu yeyote. Fanya hicho unachokifikiria. Na kama wewe una maono, usihesabu gharama. Ni lazima uumie kabla ya kuiona tunu unayoipigania. Na kama wewe una maono, sikiliza ushauri wa watu wengine. Kwa kufanya hayo, maono yako yatakuwa halisi na utafikia maono yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.